Kwa muda wa zaidi ya miaka 60, mwili wa shujaa Dedan Kimathi wa Wachiuri umesalia kwenye kaburi lisilojulikana.
Thai, thai, thayo, thayo.
Kwenye hafla ya Mama Mukami Kimathi katika kaunti ya Nyandarua, Mzee Brigedia Ifoko ameiomba serikali kuwapa wazee wa Mau Mau muda wa miezi 2 ili waweze kuufukua mwili wa shujaa Kimathi anaosema ulizikwa katika jela ya Kamiti.
Hata iko askari moja niliuliza juzi, alikuwa Kamiti, unakumbuka? Akaniambia ndio. Kwa hivyo ningekuomba Rais, tafadhali upatie Mau Mau uhuru kidogo, miezi 2 tu, watoe mzee afunguliwe nini mapingu na mguu, maana akiwa anafungwa namna hiyo, hata Mau Mau inafungwa, si ndio?
Usemi huu uliungwa mkono na Rais William Ruto akiahidi kuwa serikali itashirikiana na wazee hawa ili kuufukua mwili wa shujaa Kimathi na kuupa nafasi ya kupumzishwa kwa njia ya heshima.
Mahali ilizikwa, kwa sababu ilizikwa kwa aibu kubwa, akiwa amefungwa minyororo na akiwa amefungwa kama mhalifu. Huyo Kimathi hakukuwa mhalifu, alikuwa ni shujaa wa kupigania uhuru wa taifa letu la Kenya. Na mimi nakubaliana na nyinyi, na sio nyinyi peke yenu mtaenda kutafuta mahali huyo muungwana shujaa wetu alizikwa. Serikali ya Kenya itaungana na nyinyi, tutafute alizikwa na hiyo aibu, tumpatie heshima inayotoshana na shujaa ambaye alipigania uhuru wa taifa letu la Kenya.
Kando na hayo, viongozi wakuu wa maeneo ya Mlima Kenya wameirai serikali kuzingatia sana kuwapa vipande vya ardhi mashujaa wote waliopigania uhuru wa Kenya. Wengi kufikia sasa inaaminika kuwa wamekuwa wakizikwa katika makaburi ya kawaida.
Freedom tumepata, wapi ardhi? Wengine wanazikwa katika kaburi za public cemeteries wakiwa hapa. It is important for us to have affirmative action. Tutoe pesa kidogo, tununue shamba, tupatie hao watu na wako na rekodi zao.
Tungetaka kukuomba kwa heshima, Waziri Mkuu wa zamani, ukitetea Wakenya kwa mambo zingine zote vile wanaendelea, tunataka kusikia pia utetee hao watu warudishiwe mashamba yao, na wale walichukua na muda wajua warudishie hao mashamba yao.
Lala salama, Mama Mukami wa Kimathi.